Naam, habari, karibu sana. Hii ni Mikasa. Jina langu naitwa Shebi Alawi na leo bwana, nimepata wasaa na fursa wa kuweza kukutana na ndugu yangu hapa, mtumishi Prophet Musa Mwonaji. Yani yeye huyu bwana anaona, yuko na story ambayo ataweza kutufunza sisi, mimi na wewe pamoja na ulimwengu wote kuhusiana na mkasa wake na maisha yake mpaka leo kuwa prophet. Haikuwa rahisi kutoka kuwa msomi lakini pia player, mchezaji mpira mahiri kabisa mpaka leo hii kuja kuwa prophet. Ni moja kati ya historia ambayo nitaenda kukufunza na kukuonesha ni jinsi gani Mungu ana nguvu zake. Mungu akitaka kukukomboa kutoka sehemu fulani, basi anatumia njia nyingi kuweza kukufikisha pale ambako wewe unatakiwa uwe. Kwa hivyo tuko naye hapa na tunazungumza naye. Habari yako mtumishi?
Nzuri, asante sana.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Ndiyo.
Ndio, karibu sana.
Bana, mi mara ya kwanza kukuona nimekuona tu mtandaoni, nikasema huyu bwana ana kitu cha tofauti, na nimeona baadhi ya clips zako vile ambavyo unafanya, unasaidia watu, lakini pia unaona kama ambavyo unavyojiita muonaji. Kwa hivyo nikaona si mbaya kuja kukutembelea leo kwa ajili ya kutupatia mawili matatu.
Amen. Yes.
Ndiyo.
Karibu sana. Kwanza nishukuru sana kwa kuja kwa sababu ni jambo jema mnalolifanya.
Asante sana.
Nimepata nafasi na mimi kupitia kile mnachokifanya na nimeona ni kitu kizuri.
Ndiyo.
Kwa kama mmefika hapa, maana yake kile kilichopo hapa kitawasaidia wawili watatu kujua zaidi kuhusu Mungu.
Sawa sawa. Nashukuru sana. Sasa Prophet, kabla hatujaanza, watu wanatamani kufahamu wewe ni nani, historia yako, umezaliwa wapi, umeishi wapi mpaka leo kufika hapo.
Ndio. Amen. Kwa majina naitwa ya kwangu kabisa sasa Musa John Mwaigwisya.
Ndio. Okay.
Ni mtu wanasema Wanyakyusa.
Mbeya.
Babangu ni Mnyakyusa na mamangu ni mtu wa Iringa, ni Mwehe, lakini ni Mnyakyusa ambaye sio Mnyakyusa wa kukua kule.
Ndio.
Na maana nimekuwa sana mkoa wa Iringa, kwa hata lugha yao bado sijui vizuri.
Okay.
Kwa nimekuwa hapo Iringa na mpaka sasa hivi nimepata neema ya kusoma.
Okay.
Nimesoma tu vizuri mambo ya duniani, lakini pia na hata Biblia, theolojia.
Sasa.
Lakini pia mpaka hapa nimefika, niseme tu hivyo vyote havijanifikisha hapa. Kufika hapa sio nilivyosoma au nilivyolelewa tu, bali kuna namna ambazo Mungu, nadhani ndo sababu mko hapa. Mungu anafanya vitu vyake mpaka mtu unafika hapo ulipo.
Sawa sawa. Ndio.
Kwa hiyo kwa kifupi hivyo, na niseme pia nimeoa na mke mmoja na mtoto mmoja.
Hongera sana.
Yes, asante sana. Kwa hiyo tuko hapa tunamtumikia Mungu.
Safari yako sasa ya kuwa prophet, ya utumishi, kumtumikia Mungu na kufanya kazi za Mungu, ulinigusia ukasema kwamba umesoma. Nataka kufahamu ilikuwaje na ilikuwa vipi mpaka kufikia hapo, yani kutoka katika usomi na kuingia katika kazi ya kufanya kazi ya Mungu, tofauti na vile ambavyo ulifanya.
Yes.
Kwa maana mtu akienda shule manake anasoma ili baadaye aje apate ajira ama kujiajiri aweze kujikimu kimaisha na kufanya kazi zingine.
Apate.
Ikawaje mpaka ukafika kuwa prophet leo hii na unafanya huduma ya Mungu?
Amen. Sasa kifupi kabisa, baada ya mimi kupata kulelewa familia nilionayo, kwanza kabisa ni mtoto wa mchungaji.
Okay.
Yes, babangu ni mchungaji. Lakini kabla mchungaji alikuwa mwinjilisti ujanani mwake sasa. Kwa akakua katika utumishi, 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 amekuwa mtu ambaye anahubiri sana magerezani. Kwa ni mtu ambaye ana kitu cha Mungu sana. Lakini pia mamangu naye hivyo hivyo, wamekutana wote wameokoka kabisa, tunasema waliookoka.
Familia ni ya dini.
Watu wa dini kabisa wanaelewa Mungu.
Okay.
Lakini sijui kama naweza nikasema dhehebu alilopo, lakini naamini kwa ajili ya story yenu itasaidia.
Sawa.
PHM wanaitwa Pentecost Holiness Mission.
PHM.
Kwa wale wanaotazama wanafahamu. Watu ambao wako sharp sana na nini, lakini ukifuatilia vizuri utagundua hakuna prophet yuko PHM. Hakuna prophet utampata PHM.
Huko ni uchungaji.
Ni wachungaji, wainjilisti, walimu, prophets. Kwa kipindi mimi nimekuwa chote sijamuona hata mmoja PHM. Inawezekana karama zipo, lakini kuna namna zinafifishwa kule PHM.
Okay.
Nafikiri itasaidia sana watu ambao wako huko.
Kwa sababu mmekuja sehemu sahihi.
Wanasikia.
Yes, wanahitaji sana kusikia hichi kitu. Kwa hiyo mimi nimekuwa huko, nimelelewa vizuri huko, mapokeo, maadili ya kule. Kwa huku kwa kwangu kote, wala sikutaka kitu chochote kuhusiana na prophet.
Aha.
Lakini kuna namna ambayo Mungu anakuwa ameweka kitu, kama tu mnavyojua maandiko anasema Mungu anaweza kumtenga mtu toka tumboni mwa mama yake, lakini mtu hajajua. Kwa hiyo tumekuwa huko, nimesomeshwa na wazazi wazuri kabisa. Baada ya kukua, na namshukuru Mungu, neema ya kufanya vizuri shuleni ilikuwepo.
Yeah.
Hakuna historia ya kwamba shule nilifeli.
Ulikuwa uko vizuri.
Nilikuwa niko vizuri. Niko vizuri tu, nadhani watu wote wanaonifahamu wanajua hilo.
Ndio.
Nilikuwa tu niko vizuri, sio kwamba nilikuwa na shida shule. Lakini kwa hiyo wazazi walikuwa wanajua huyu ana future fulani. Kwamba utakuwa nani, lilikuwa liko wazi kwamba atakuja kufanya kitu tu ambacho kinaeleweka.
Yaani msomi mmoja mzuri sana.
Na nilikuwa na bidii kweli.
Yeah.
Lakini sasa pia nilikuwa mcheza mpira kama ulivyosema. Toka O level nini, nilikuwa mtu ambaye mpira anaupenda kucheza. Kwa hiyo tulivyomaliza form 4, story yangu kuja kuelekea mpaka nafika hapa ilianza baada ya form 4.
Okay.
Huko kote nilikuwa mtu ambaye shule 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 shule. Nilivyomaliza form 4, kilichotokea ni kwamba ghafla moto wangu na kiu yangu ya kujikita katika kusoma tu ikaanza kuondoka, ikaanza kupotea yeye.
Umepotea.
Lakini kilichoanza kutokea, Mungu mwenyewe anajua alikiletaje hicho. Pamoja na kwamba mimi mpenzi wa mpira lakini sio shabiki. Najua nakuwa mpenzi wa mpira, mimi napenda kucheza.
Au unapenda tu kucheza.
Ila kuangalia nilikuwa naangalia labda ni mechi chache. Namwangalia mtu, nitamwangalia wachezaji wazuri Messi na Ronaldo basi. Kama hamna hiyo siangaliaji mpira.
Ah, okay. Zile big mechi.
Kwa sababu naangalia wanachofanya ni wazuri, kwa hiyo na mimi naangalia watu wazuri.
Ili uweze kujifunza.
Nijifunze.
Okay.
Lakini mimi mwenyewe sikuwa na ule ushabiki wa mpira wenyewe. Mimi napenda kucheza na nilikuwa mzuri pia kwenye kucheza.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo form 4 nimemaliza. Kwa kipindi kile matokeo mwaka wetu ulikuwa 2012.
Okay.
Ndio kipindi walichobadilisha sana division, kutoka division mara wakabadilisha matokeo yatoke namna hii. Kwa hiyo alichezesha sana kipindi kile.
Yeah.
Nilitoka tu na division 2. Kwa hiyo sasa akasema okay, it's fine. Uendelee sasa. Hapo ndio ilianza shida. Nikakataa.
Yaani wewe tayari moyo wako hauwazi shule, wao wanataka uende shule.
Uende shule. Kwa hiyo nikakataa, nikasema sikuwa na jibu rasmi. Moyoni mwangu nilikuwa nasema kitu alichoweka ndani Mungu. Nikasema nikicheza mpira kama nina kipaji, na nilikuwa na rafiki zangu wawili watatu nikicheza nao, wananiambia ungeenda daa wewe ungetoka kwenye mpira huko huko Iringa. Kwa hiyo nikasema nikitoka kwenye mpira unaona watu wanalipwa vizuri, nikiwa na hela nyingi Mungu nitakufanyia kitu kizuri Mungu. Kumbe Mungu tayari shaweka nataka nifanye kitu cha Mungu ila sijakidefine, nahangaika nacho.
Okay.
Ndio nadhani kwa bado hata hivyo miaka kijana kijana. Kwa hiyo nikasema nata mama na wazee, mimi siendi mpira. Ndugu zangu wote walishangaa huo msimamo, kuwaambia wale ambao wamesoma, wazazi wanajua shule ndio kila kitu.
Yaani wazazi ni familia ya kisomi, wazazi wamesoma, ndugu wengine wamesoma.
Ya kisomi wote. Mpaka mdogo wangu wa mwisho sasa hivi anaenda degree ya pili.
Okay.
Hakuna mwenye chini hapo.
Lakini wewe ilikuwa maajabu kukataa shule na kutaka mpira.
Ajabu. Yes. Yaani ilikuwa ni kitu ambacho nashangaa sasa huyu anataka aanze kuongea kitu gani, na ni wa kiume peke yake.
Ah, kwenye familia.
Peke yangu wa kiume.
Okay.
Kwa hiyo nikamwambia mimi hapana, na unataka kufanya nini? Nikasema sasa nacheza mpira.
Aha.
Tulivutana, wazazi alilia sana, mama yangu alilia, jaribu kutumia mbinu zote mpaka aliniforce nikabebwa nikapelekwa shule ya Iringa pale pale, Tosa, inaitwa Tosa Maganga. Wakanipeleka hostel kabisa, labda ukae huko. Lakini nilirudi, kaondoka. Yaani nilikuwa na wenzangu wanaenda prep usiku, mimi nakaa naona tu vitu vya ajabu ajabu, na nikiangalia, yani kwa niko siwezi kuconnect kwamba ni wito wa Mungu, ila naona tu maisha yangu hayapo hapo, kuna mahali pakubwa sana natakiwa nikakae nifanye kitu ambacho kina namna fulani. Kwa hiyo nikawa nakosa motisha ya kusoma. Kwa hiyo nikaondoka mpaka akafika sema akasema sasa fanya, japo hawakulibariki. Nikaondoka nikaja Dar es Salaam, nikaenda Chamanzi kufanya interview Azam. Kipindi hicho nafanya kila tarehe 1 ya mwezi.
Okay.
Kafanya interview, alikuwa kocha Stewart kipindi hicho, na mimi najua Kiingereza, nimesoma na Kiingereza nakijua vizuri.
Ah.
Nikaa na conversate naye kabisa, nifanya vizuri interview, tulibaki hadi 10 kutoka watu mikoa mingi kutoka. Walichuja hadi 10, nikabaki among those 10. Baada ya hapo alikuwa jamaa mmoja ambaye kwa kweli hii sasa unapeleka kule. Nadhani ndo sababu mipira Tanzania tuendelee. Waliletwa watu ambao hawakufanya interview na wanadanganya umri. Mimi nilikuwa mdogo kwa 17 nafikiri kama sikosei.
Ah.
Waliletwa watu wana 25 wanadanganya na 17. Na ni warefu majiant.
Na hawana vipaji
Ha, yani hatujui hata walifanya interview wapi. Tulishangaa tu wanakuja wanapelekwa team B ndio wanaingizwa kule.
Ah. Ah.
Sisi tukaambiwa tutapigiwa simu. Iliisha hiyo.
Tukabaki tunacheza mchangani sababu tunasubiri hizo simu.
Zinapigwa ndondo.
Nakumbuka kwa Mbagala, niko Mbagala pale tunacheza kule Maji Matitu. Cheza hamna simu, tulipita tunaitana, yani vipi? Kila mtu anajua mwenzangu, mbona si ndo hata tukijiangalia wameiva, wako vizuri, lakini hatukuitwa. Kwa hiyo lika disappoint. Nikatoka hapo nikamwambia baba, bwana, sio kwamba nimefeli, ila hatuelewi, inahitaji connection ili uingie. Ndio shida ya Tanzania sasa hivi. Kwa hiyo tukaenda, nikaenda Mbeya. Kuna academy inaitwa Mbaspo Academy. Nikaanza kucheza mpira.
Kwa support ya wazazi ama ni juhudi zako?
Babangu alibaki, mama alikuwa amegive up.
Okay.
Mama alikuwa anasema turudi shule. Baba ikabidi sasa, baba unajua kuna muda kwa vile wa kiume akawa anaenda na mimi sasa.
Kuna namna anaelewa.
Kwa mamangu ni mkali sana, lakini alikuwa anazunguka nyuma ya pazia anasema chukua nauli nenda Mbeya. Babangu sasa ndo mshabiki, japo mchungaji, lakini huwa anaweza kaangalia Tanzania hizi mechi anaangalia. Kwa alikuwa anaelewa. Akasema nenda. Kaenda Mbeya Mbaspo Academy. Kwa hiyo huko nikaanza kucheza mpira, nikacheza. Mbeya walichofanya wakanifanya niuchukie mpira.
Ilikuwaje?
Mimi na miaka 17 tunapandishwa mlima saa 10 usiku. Milima ya Mbeya ile. Tunapandishwa saa 10 mpaka saa 1 ni kupandisha. Mimi nilikuwa nacheza I had talent. Mimi nilikuwa na kipaji, lakini umri ule mazoezi nilikuwa nafanyishwa. Na usipofanya upango hawaangalii unajua kiasi gani.
Makali sana.
Yaani ilikuwa ni shida. Nadhani yani kuna mchezaji mmoja ambaye sasa hivi ni kipa anaitwa Abu Mayala. Namuonaga yeye bado anaendelea. Hii kitu anafahamu nafikiri.
Yuko Premier ama au bado yuko tu mchangani?
Amecheza kote, amecheza. Alikuwa huyo pamoja na kipa wa Mbeya City alikuwa anaitwa, nadhani alikuwa Mbeya City, sasa akaenda hadi timu kati ya Simba na Yanga, anaitwa nani yule? Alidaka na Prison. Simfahamu jina lake vizuri. Kijana anaitwa, okay, watu watanisaidia jina.
Beno Kakolanya.
Beno. Huyo Beno nimecheza naye Mbaspo. Tulikuwa tunamuona Prison wapo anatoka, tunafanya mazoezi naye Beno.
Okay. Okay.
Thank you sir, so much. Kwa hiyo Beno na huyo jamaa yangu alikuwa makipa wazuri sana.
Okay.
Lakini sasa sisi tulikuwa wadogo, tulikuwa tuna miili sana. Kwa hiyo mechi zikija zile kule mimi nikiamshwa naweza, yani nilikuwa najua mimi naweza tu.
Ilikuwa ni talent yani, hata ukiamshwa tu. Okay.
Lakini sasa kule walikuwa kuna mpira wanauita ugali. Sasa ule mpira mimi nilikuwa siufahamu, ambao wanaoingia kucheza ni kwanza watu waliojikoki, ni mpira ni tough tough tu. Sasa akiingia mwingine unajua kule Mbeya wana mpira wanavuta. Wengine anavuta anajichanganya kile akiingia, yani tu yote niliajulia kule.
Yani sio yeye anaweza fanya jambo lolote huko.
Nilikuwa siyajui. Akafanya lolote. Kwa anaweza kaingia. Sasa mimi nilikuwa na mpira wangu ambao wa talent. Au kuta ameingia huyo ndo kaletewa mimi sasa. Nishughulikie naye.
Unakabwa, unazuiwa.
Yani amekuja kunishughulikia mimi. Sasa hiyo haisaidii. Unajua mnapoona kipaji, mkitengeneza tu mazingira mazuri. Sasa unakuja kuna namna fulani alinifanya nasema sasa huu mpira tutafanikiwa kweli? Mbona anakuwa kama uadui huyu, tumuumize, tumzime.
Wanakukamia wanasema.
Na wanao hiyo ilikuwa sana. Kwa hiyo kumbe Mungu anatoa sasa interest ya mpira, nipate nyingine tena.
Okay.
Siku moja nilikuwa tunaenda kucheza kombe la Mapinduzi ile academy. Kesho tunaenda, leo tulikuwa nafanya rehearsal za mwisho au chukue majina orodha ya wachezaji wanaoondoka. Nilikuwa najua hii fine I'm going. Na mechi mbili nyuma nilikuwa nimefunga. Wakawa wananiita kipindi hicho walikuwa wananiita Tambwe.
Ah, okay. Ulikuwa ni striker.
Kwa sababu ya magoli, nilikuwa striker.
Okay.
Kanaita Tambwe, nilikuwa sasa ile mechi kumbe kuna mtu ambaye ilitakiwa aende position yangu. Akawa amenipania tu aniumize. Sababu bila hiyo nitasema niende, kwa nini mnaniacha? Na nikienda sijui, nilikuwa najua labda nikienda naweza nikapata breakthrough nyingine nisirudi. Na yule mwenye academy alikuwa anataka unufaishe kwanza academy.
Kabla wewe.
Yani achukue ufanye kwanza pale kazi, afu ndo akutoe. Akuconnect labda ukafanyie sasa akupeleke mahali.
Okay.
Siku ile yule jamaa alinichezea rafu ambayo hata sikuelewa kwa nini alinifanyia vile. Alinikanyaga eneo hili. Hii nikaumia hapa. Kumbe alikuwa amepewa maelekezo, mfanyie kitu ili tuseme tunamwacha kwa vile kaumia.
Okay.
Nikaona sipati support yoyote. Naona nimeumia, nimekaa pembeni, kesho mechi ndo watu wanataka aondoke. Naona hamna attention, yani hamna mtu anasema tumemuuliza.
Kuna mtu anajali.
Yani ni kama ndo, yani limekuwa tu jambo jema. Ndo ile ilinikata kabisa. Nikasema no.
Kuchukia kabisa mpira.
Mimi nikasema no. Kumbe hii ni Tanzania na tunachoona Ulaya ni tofauti.
Okay.
Tanzania inabidi vita, hila ndo utoke. Hamna kusema watu wataku appreciate kwamba why you are good tukusukume. Hiyo haipo.
Haipo.
Yaani kuna watu najua wengi wana vipaji huko Tanzania lakini huwezi ukafanikiwa kwa formula ambazo wanafanikiwa wenzetu.
Lakini viongozi kwenye kamera kama hivi wanazungumza, wanatafuta vipaji.
Wanasema tunatafuta.
Yeah.
Sio kweli. Kule kwa wenzetu ndio unaweza kukuta kama kina Ronaldo alikuwa huko tu mtaani, mtu akamuona akasema tunakusupport. Ila huku it's very rare. Huoni hiyo, sijaona. Yaani kucheza.
Watu wana watu wao.
Watu wana watu wao. Kwa hiyo hapo ndo interest ya mpira ikaanza kufa. Nikarudi nikaanza mazoezi hata sifanyi. Mimi najua kuchezea mpira sana. Nikaanza yani motisha ikaanza kutoka. Sasa nikaanza kuangalia watumishi. Nikasema Mungu, nilisema nilikuahidi, nimesimama msimamo kwa wazazi ili baada ya kucheza mpira Nikipata hela nitafanya kitu kizuri kwako. Sasa mpira ndo huu, elimu ndo hii, japo mamangu alipiga simu, akinipigia wanaona mbona unasema huku nyumbani, na nilikuwa nimepanga mabatini kule Changawe.
Mm.
Mbona ni kama sasa hivi uongei lugha ya motisha, basi tukuconnectie chuo.
Mm.
Nikasema kama mnaweza kufanya fanyeni, ndo akanipeleka diploma medical laboratory kwa matokeo ya form 4.
Okay.
Nikapita haraka sana. Ndo nikaanza diploma ya medical laboratory. Nikatoroka kambini. Lakini kabla ya kutoroka tayari nilianza kuangalia manabii, nikaanza kufananisha sasa kuna ndoto huwaga naziota zinatokea.
Mm.
Hata kwenye mechi nikienda, kuna mechi ambayo kuna namna ninavyoenda kucheza najua nikifanya hivi itakuwa hivi. Najua tu, sijui kama ni prophecy wala nini, ila najua nikifanya fanya hivi itakuwa hivi.
Ah, yaani hizo ndoto unaziota ukiwa umelala.
Niko naziota.
Okay.
Nadhani ndo jina muonaji linatoka huko sasa.
Mhm.
Kwa hiyo nikienda pale mpirani kuna mazingira nikipata mpira, labda nikifanya hivi nikipiga shuti likatokea lile, nasema na jana nilijua nikikaa hapa nikifanya itakuwa hivi hivi.
Okay.
Kwa nilikuwa najua ni namna tu labda tunaona ni vitu. Kwa hiyo inaweza kuwa asili yangu. Ndio jina nafanyaje kwenye mpira.
Na hukuwahi kumwambia mtu yeyote?
Sikuwahi kumwambia mtu. Kwanza asingeelewa kwamba hiki na jana niliona anafanya hivi hivi.
Mm.
Lakini baada ya kuanza utumishi natumiaga kuwafundisha watu kwamba ukiona vitu kama hivi una wito. Kwa nikaenda. Maana yake sasa nikakubali kuingia chuo. Kuingia chuo nikaanza kusoma kwa mara ya kwanza nikamwona mtumishi mmoja wa Mungu, anaitwa Nabii Uebert Angel, Mzimbabwe, lakini kipindi hicho alikuwa Ulaya. I mean UK. Ndo niliona na relate naye sana. Namna ambavyo ana prophesy, kuna vitu anafanya na alikuwa ana prophesy mpira pia.
Ah, okay.
Nikaona huyu anachofanya na nahusiana naye. Kwa nikaanza kujifunza sana kutoka kwake. Na ndo babangu wa kiroho sana mpaka sasa hivi. Na walezi wengine lakini huyo ndo baba.
Ah, okay.
Kwa hiyo nikawa naenda na nikaanza sasa moyo wa kwanza kusema mambo ya Mungu yakoje. Lakini hao ni prophets, mimi nimelelewa, hawa sio.
Mm.
Tulikuwa tunaambiwa hawa watu wa matapeli tu, wanaharibu wokovu. Kwa nini wanafanya vitu wanavyofanya prophets kwenye kule PHM vinapingwa sana.
Mm. Mm. Yaani hao wanaibia watu, wadanganyifu.
Wanaibia watu. Sasa unajua ukiwa na nyumba alafu akaingia nyoka kwenye nyumba yako, usichome nyumba nzima. Ukiwa na karama ya kinabii wakapatikana manabii 9, 10, 100 wabaya, usichome karama nzima. Ukasema kwa vile nimeona wengi wabaya, maana karama ya kinabii ni wezi. Sasa ndo alichokuwa nafanya kule kwako.
Okay.
Kwa ina maana kuna watu tulikuwa na wito tulikuwa tunashindwa kuinuka, tunaogopa. Kusema jamani, mimi naona kama na babangu kuna ibada chache alishawahi kunipa za Kiingereza ni hudumu kanisani. Nakumbuka hata nakumbuka kuna moja niliprophesy.
Aha.
Nikatoa unabii wa kanisani. Walinitazama.
Inakuwaje?
Nilisema hili kanisa 1 2 3 4 5. Kaniangalia na baba aliandika. Niambia niliandika, uliongea kitu nikaandika. Nikasema nitakifuatilia. Kwa kuna kitu tayari kilikuwa ndani lakini uoga. Na ninapotoa unabii nilikuwa nalia kwa sababu najua ni kitu nakisema nasukumwa, nashindwa kujizuia lakini sio mahali pake. Sasa hiyo sisi tumelea tuko tunapewa ibada moja moja na huduma. Kwa hiyo nilivyorudi chuo nikasoma.
Mm.
Na maana sasa nikaanza kuangalia mambo ya Mungu na kusoma, nikaanza kutamani kufunga na kufanya nini, sababu sio mambo mageni sana, lakini bado nilikuwa sijui kama prophet wala nini, hapana.
Mm.
Lakini sasa ikafika tena chuo mwaka wa tatu, kufupisha story. Actually mwaka wa kwanza huo Mungu moja ya vitu alivyonionyesha ni mwanamke.
Mwanamke.
Nilikutana na mwanamke mmoja ambaye actually nilikuwa nafahamiana naye. Mimi huku O level nilikuwa tayari katibu wa PSA wana chuo cha wanafunzi. Nani kamati ya wanafunzi wanaita Pentecost Association Students. Nilikuwa katibu. Walikuwa tu tayari walishanikubali katika hilo.
Mm.
Kwa na huyu jamaa anaweza kutuongoza. Kwa hiyo sasa katika kipindi hicho alikuwa mhazini. Kwa nikaja kukutana naye chuo. Kwa nilikuwa namfahamu lakini sikuwahi kumwangalia jicho lolote. Sasa nimekutana naye chuo, alikuwa anafanya stationery ya babake ilikuwa pale shule. Siku nimekutana naye tu nimemwangalia.
Mm.
Nikaona kuna mke hapa. Mimi nikaona. Lakini sikutumia kumwambia kama wale wanaosema Mungu kanionyesha mke wangu.
Yeah.
Hiyo huwa naipinga hiyo, sio kweli.
Eh.
Huwezi ukamwambia mwenzio yeye hajaonyeshwa sasa.
Mm.
Ila niliona hicho kitu, nikamwambia rafiki yangu ambaye actually ni pastor wangu hapa sasa.
Okay.
Nikamwambia hivi, unamuona huyu dada? Ukiona nina mahusiano naye, nimekaa kwenye mahusiano naye wiki ile moja, huyo ni mke wangu. Yaani nimekuambia wiki zima hivi nimekuwa naye, ni mke wangu. Akasema haya, uko serious unachoambia? Nikamwambia siwezi kuambia nina uhakika gani, lakini ulijua hivyo. Tukavuka wiki. Tangu nimemwambia bwana, nataka tuwe na mahusiano na mimi na vision na maono ya kufanya 1 2 3 maisha yangu. Kipindi kile nilikuwa namwambia hata mambo ya biashara tu. Afu naona kichwa chako tutafanya kitu pamoja. Akakubali. Tulivyovuka wiki nikamwambia huyu mke wangu. Najua tu. Yaani najua tu. Na kweli na ndo mke wangu hadi sasa hivi.
Mpaka sasa.
Kwa ni moja ya vitu ambavyo Ni hiyo ipo tu ndani yangu. Naweza nikamwambia mtu kitu hiki kitu kiko hivi, huyu ni fulani hivi, kikawa hivyo hivyo, na hivyo vilikuwa vinanihusu mimi sasa. Basi tukaanza mahusiano sasa. Nilivyokuwa tumevuka hilo wiki, sasa mimi najua nini nafanya na yeye nimeshamwangalia kwa namna yangu, shaona wanafaa. Sasa nikawa nalipeleka kwenye familia kwamba mimi nahitaji kuingia kwenye ndoa sasa. Mungu sasa ananipeleka kwenye utumishi. Hiyo ndio ikawa sababu sasa familia tukaanza kuruzana. Kwanza mpira, tumekuvumilia umerudi. Pili, sasa hivi tunaona ni kama una interest na manabii. Tatu, unataka kuoa mapema sana.
Mapema sana.
Hilo lilipingwa. Kilichoanza sasa, ile mwanamke alipata vita kali sana na nini, pigwa vita, ilikuwa ni changamoto mengine siwezi kusema ni very deep na sio mazuri actually. Lakini ndio maana nikasema nilimuona mke aliweza kusimama nayo yote na hawachukii mpaka leo. Aliweza kusimama vizuri sana sana, kiasi kwamba hata maeneo mengine hata mimi nilikuwa nashangaa hivi asingekuwa huyo mwingine angefanyaje? Kwa hiyo mimi nilitakiwa nioe 2019, lakini ikabidi nije nioe 2021.
Hapa kati pana vitimbwi.
Ni vita, ni vita, ni vita. Baada ya hapo nikaenda field mwaka wa tatu sasa. Semester ya kwanza mnaenda field afu mnarudi mna graduate, mnapewa vyeti kama unaenda degree, kama unaenda kazini in service afu ndo unasoma wewe sasa. Na mimi nilikuwa na GPA nzuri tu. I was good kama nilivyokuambia. Nimeenda nikaambiwa, nakumbuka siku niko kwenye kitengo cha biochemistry. Tunapima mikojo sana kule, unaweka kwenye mashine na nini. Nikaambiwa sasa sauti kabisa, this is audible. Nikaambiwa usiende chuo kuchukua cheti. Maana ilikuwa naenda tu kuchukua cheti. Maana baada ya field sikuwa na sub, sikuwa kwamba nimedisco. Usiende.
Sauti inatokea wapi? Yaani ama unaisikiaje ama inaonekana vipi? Yaani kitu unakiona ama ni sauti tu unaisikia?
Hiki ni kitu ambacho wengi tunatofautiana. Ukiwa kwenye karama ni kama tu utofauti wa kwangu mimi na Mkristo wa kawaida. Ni mimi naweza nikaielewa, mwingine aielewe. Lakini sio kwamba mimi ninayo wengine hawana. Mwingine muda mwingine unaweza ukaita wazo, lakini sio wazo. Mwingine anaweza kusema kuna kitu kinaniambia, lakini sio kitu, ni Mungu. Ila mwenye karama ana uwezo wa kuipigia mstari. Yaani ana uwezo mkubwa sana wa kujua hii sio mawazo yangu, yaani straight. Ndio maana akana msimamo akasema nimeambiwa hivi. Wakati mwingine akasema hiki kitu ni kama nilishai kukisikia, ni kama kitu kingine kinaniambia. Kwa umbali wa ile sauti tunatofautiana. Mwingine ana ukaribu, ni neema Mungu kamweka karibu sana kiasi kwamba akisikia anajua huyu sio mimi, sio wazo langu, ni Mungu. Wakati mwingine ataanza kuidoubt, atatembea nayo hata mwaka, anajiuliza kumbe Mungu kaongea. Kwa hiyo ile sauti iko ndani ya roho kiasi kwamba mnaweza mkakaa Bennett na mtu, lakini hata mtu akasema mbona mimi sisikii hivi. Kwa hiyo ile niko nafanya pale, nakumbuka nilikuwa na jamaa mmoja akatoka shule nyingine, naye tunafanya hiyo inaitwa field work. Niliongea nikamwambia mimi sirudi kugraduate kuchukua cheti. Akaniambia wewe jamaa umesoma miaka miwili na uko vizuri, tuko hapa kwenye hichi kitengo tuko, unataka usichukue? Kwani chukua, weka tu hata ndani. Nikamwambia hivi ninavyokuambia, sidhani kesho nakuja field. Mimi ikiongeaga hii sauti sibishani nayo. Naijua, yani naijua. Hani yule jamaa kunielewa. Aliniita jamaa ambaye yeye sasa kipindi mimi nilikuwa tuko day diploma hapa. Field ya diploma. Akamuita wa degree. Akaja kunishauri. Alikuwa namuonaga kwenye account social media ila sijawahi. Nadhani sasa hivi ndo ananiona ninachofanya. Akaja kunishauri akasema mdogo wangu kaa chini. Maisha sio napewa ushauri.
Yaani unapewa risala, unapotea kijana.
Maisha sio hivi. Usiwe na maamuzi ya haraka. Muda mwingine unaweza ukahisi kama umepewa kitu, kuna kitu kubwa unaweza kufanya. Hiyo ni, lakini practical ni hii maisha. Secure hichi cheti, weka ndani. Kesho ukidondoka unaegemea, unajichomeka popote. Na katika utumishi kuna maeneo mazingira yalikuwa magumu hadi nikasema ningekuwa na kile cheti, ndio Mungu alitaka nikiache. Ningeacha huduma. Ningekimbilia kazini. Lakini Mungu alijua, ndio maana akasema usirudi kuchukua cheti. Nilipigiwa simu na Siara wa chuo. Walikuwa wananiambia rudi. Wenzako wanaanza kurudi sasa hivi. Kwa nini usirudi ukagraduate? Nilipiga simu na wanafunzi wenzangu, rudi. Nikamwambia it's gone. Ni yani sauti nikisikia mimi sina doubt. Na ndio tofauti ya prophet na Mkristo wa kawaida. Wakati Mkristo wa kawaida akisikia sababu Mungu akiongea, atatafuta kila sababu ya kudoubt. Prophet anajitoa akili. Atasema Mungu kasema hivi, basi. Kwa mimi nikasema hii imeisha. Kwa kesho yake sikurudi. Nilipigiwa simu sana na supervisor alikuja. Huyu mwenzenu mbona hayupo? Na kikundi changu mmoja ya watu ambao walikuwa wanaonekana ndo vichwa vichwa, yani ndo hata feel kuandika nini taandika ndo mimi. Kwa hiyo wakani give up, wakanikatia tamaa. Sasa nilivyotoka hapo Pamoja na ubinadamu pia nilianzisha business. Nilifungua mgahawa chips na nini. Lakini Mungu tayari alikuwa ashaniambia sasa, nikaanza sasa naanza wapi? Hii kitu nasikia na nianze kufanya nini? Kwa hiyo mchakato wa kuhangaika ukaenda ukaenda ukaenda, process zikawa nyingi. Baadaye nikapigiwa simu na familia, njoo nyumbani. Ni kama alitumia kuna namna ambazo Mungu alifungua milango ya uchumi, kwa sababu mama alivyosikia sirudi, support ikakata. Unajua ukiwa field unatumia hata hela hela za support, wakaacha.
Yeah.
Sasa huko mwenyewe sasa uende. Kipindi kile mamangu ni mkaguzi, alikuwa mkuu manispaa, alikuwa yuko vizuri. Kipindi kile alikuwa anajenga, alijenga hata ghorofa na nini. Kwa hiyo alikuwa ana hela ile staff nzuri. Sasa muda ule ndo mtoto wa kiume unataka na upate kato. Kama ungekuwa una mama ukikaa naye vizuri, si kama unanielewa, unaweza ukapata kato.
Na ndio ulikuwa wa kiume peke yake.
Ndo mimi.
Unasetiwa mazingira uje uishi vizuri, lakini unayakataa.
Yes. Akakataa. Na rafiki na ndugu walikuwa wanajua sasa huu ndo muda wako wewe ubustiwe. Yaani green light ilikuwa mbele yangu. Nimesoma, naenda kazini na mama anaweza kunipa chochote. Alisema hata kukupa boda boda uwe na boda. Yaani ni setup nzuri ya maisha. Kwamba nianza kujisimamia. Lakini nilikuwa na risk hivyo vyote kwa hii sauti ninayosikia. Nikasema mama, mimi niko huko. Kwanza wameshasikia nina mwanamke na alishatuma watu wengi waje wanispy. Wanispy huko anakoishi, huyo mwanamke ni vipi? Na mimi kumbuka nilikuwa nataka nimuoe mwaka ulikuwa 2017. Nataka nimuoe 19. Ina maana tukae familia, wakakataa. Kwa ina maana upande wa familia mimi nilikuwa nishaanza kuwasiliana nao kwamba huyu na uhakika naye na nini. Mgawa wangu alikuja kunisaidia yeye kazi. Alituma spy wakaja wakaona kumbe yupo. Wakasema ndo ambaye ananishika akili, huyu ndo anamwelekeza fungua hivi na nini, na maana anataka sasa hivi labda hela zangu. Unajua mama kuna nini. Kwa hiyo ikamharibia hata na CV. Kumbe si hivyo. Yeye alikuwa tu ananisikiliza mimi. Kwa hiyo sasa nikaanza kufanya biashara kwa knowledge yangu na ninajua kwa uwezo wangu nilikuwa niko vizuri. Na nafikiri huyu kijana ambaye niko naye hapa kanisani, huyu nilikuwa naye. Umeona? Alikuwa tunatengeneza mazingira, tunajenga ule mgahawa pale. Kila knowledge skill nilikuwa nayo. Kipindi kile alikuja Ruge Mutahaba Mbeya, Loyo Tugimbe pale. Alishikilia conference ya biashara nilihudhuria. Nikampata hiyo idea. Akaniambia this is good. Na nilikuwa chuo cha TIA ndio nimefungua mgahawa. You are very smart. Kwa hiyo normal knowledge ya kibinadamu nachofanya ni kizuri. Alikuja pale akawa anashauri mtu mmoja mmoja. Ila matokeo, yani tulikuwa tuelewe biashara inakufaje kufaje. Ilikuwa haiendi. Tuliweka hela kwenye ile business. Kuna namna Mungu alikuwa anafungua, ni prophetically tu, unaweza ikatokea kile mtu akatuma 400,000. Bwana hela 400,000, na muda mwingine hata babangu akiroho alishai kutuma hela. Bwana niona online naongea, ndio maana nasema watu wanawapigaga vita huyu Nabii Uebert Angel. Sisi tunajua, ndio maana ni babangu alinilocate kwenye live zake tu akasema huyu kijana jina akataja, nikatumiwaga 400,000 just like that. Ili ni support sana kipindi kile, ila nilienda tena kwenye biashara ikafa. Kumbe ilibidi niingie kwenye ministry. Baadaye nikakubali, familia wakaniita akasema njoo tukae tuongee kuhusu hayo mambo sasa, tukukubalie. Kumbe ni uongo.